Kuna vitendo vya kinyama wanafanya binadamu mpaka unaogopa. Chawino wa anga umekisiri bwana, hadi nashindwa simulia, wengine kudanga.
Odi. Fatuma. Fatuma. Fatuma.
Abe, karibu.
Asante. Za saizi?
Safi, kwema?
Kwema, mzima.
Mzima.
Vipi shoga?
Ah, nimetoka kulala hapo. Niambie.
Poa. Kwanza hata sielewi.
Uelewi nini?
Yaani nimesinzia kama dakika 5 hivi. Nimeamka nimechoka, yani mwili utasema nimebebeshwa mawe, yani sijui nimefanya kazi gani ngumu, yani nimechoka mwili wote unaniuma nakwambia.
He? Na mimi hivyo hivyo. Yaani nimekaa mchana dakika 5 tu na kusinzia, naamka nakuta mavumbi mguuni, kwenye nywele, usoni. Nimetoka kuna muda si mrefu hapa.
Sijui nini hichi kinachoendelea maana.
Vipi lakini?
Poa, mimi ndio kukwambia hivyo tu shoga yangu, maana hapa nilipo mpaka tena na nimeingia hofu.
Basi karibu.
Ah, asante.
Chawino wa anga umekisiri bwana,
Mama,
Mwanangu,
njoo mama yangu, na ubuyu shoga yangu mama eh.
waacha unabuni kweli?
Maana kabla ilikuwa limenikaa hapa, nilikuwa naomba urudi.
Unajua tu mtoto alivyokuwa mbea. Leta ubuyu.
Kaja mama Aisha hapa.
Ehe.
Kaja kusema shughuli. Aisha kawa mweke kwa ndani anataka kuchezwa.
Lini hiyo mwanangu?
Sijajua, labda mkikutana kwambie vizuri.
Yaani sasa hivi tulime vimongwe kama tuna akili mzuri.
sita mawili na moja mponyoka wanakaba.
Yeye kwako saitunza doti 3, sisi tunatunza doti 5.
Ndio hivyo mama. Kwa hiyo ukasema kuna mambo ya sare tena, si unajua sio pa kukosa.
Hiyo haikosi. Ngoja niondoke nifuate huko huko.
Haya mama, ila tena hiyo siku nakwambia, sio tena unaniambia maana nenda kalale kwenye mkesha mwanzo mwisho na mchana mpaka shughuli inaisha.
Wewe usio na wasiwasi, lakini mchezo wako kuvua nguo si utaki, wewe bado mdogo. Ukae tulie ngoje kuolewa. Umesikia?
Ushaanza mama.
Oh, ninakwambia ngoja niondoke kwanza.
Ah, shughuli ya shoga yangu tena mama. Hapo chua mwanzo mwisho.
Yo.
Mama naye.
Odi. Odi mama Aisha.
Karibu dada.
Haya, asante. Mbona umejifungia saa hizi?
Ah, nilikuwa nafanya fanya usafi ndugu yangu, ndio maana nimebisha mlango hivi.
Joto lote hili.
Kweli mkeka tena. Karibu ndugu yangu.
Haya, asante.
Ngoja tandike choo kijamvi kwanza. Karibu sana.
Haya, nimekaribia. Habari za hapa?
Ah, salama.
Aisha jambo.
Aisha jambo, Aisha nimemweka ndani, Aisha ni mwali sasa hivi.
Aisha mwali. Hongera mdogo wangu.
Haya dada, asante. Yaani hapa mtaani kwangu nimetoa vitu kwa watu kibao.
Unataka kufunga mtaa kwa maana hiyo?
Sasa yale malipo nirudishiwe.
Mwali mwali.
Kila shughuli nimefika. Nimetoa laki, nimetoa 50, nimetoa kanga beti mbili, kikubwa hicho, na mimi nahitaji kurudishiwa.
Haina shida, tutakurudishia sana huko.
Umeona eh?
Watu ndio sisi.
Umeona eh? Usiniache dada.
Taruka mziki.
Ndio maana nilikuja kwako kukualika shughuli.
Wacha wewe mdogo wangu.
Umeona eh? Nimemwagiza yule dada aletee vijola, nimtengenezee sare.
Kwenye shughuli kutakuwa na vanga, kutakuwa na mziki.
Eh? Shughuli pambe.
Shughuli pambe dada, nimelima miogo eka 3.
Wacha we.
Umeona eh? Shughuli hiyo dada, vijana vitakuwa pale, mziki kama kawaida. Shughuli watu Utakunywa tena, utakunywa Safari Lager.
Tutakunywa.
Huwezi kula Smart Gin, huwezi kunywa sijui Double Kick.
Na kutegemea.
Kwa nini nisijitambe? Shughuli imefika ya kwangu. Nimetoa lazima na mimi nipewe.
Utapata mdogo wangu.
Umeona eh?
Hivi tunaenda kulima vimongo hivi.
Umeona dada?
Tunze mdogo wangu.
Na siku hata kama sina chura nitacheza chura.
Wewe.
Yaani siku naomba ifike, Mwenyezi Mungu aniweke mzima wa afya.
Tamuomba Mungu tafika.
Umeona dada?
Cheze goma kama kawaida.
Umeona eh?
Eh. Haya ndugu yangu. Basi mimi acha niende. Ngoje siku hiyo.
Nakuaminia ndugu yangu.
Hey, we acha tu.
Haya dada.
Pumzika mama Aisha, acha mimi niende.
Basi usijali ndugu yangu, usijali, tupo pamoja.
Haya, hakuna shida.
Mwali, mwali.
Sasa mjukuu wangu, nahitaji kesho uwe umeshabwaga damu ya kafara hapa. Kinyume cha hapo, ule mkoba wetu utakuwa umeharibika.
Sawa babu, nitatekeleza maagizo ulionipa.
Sawa mjukuu wangu.
Ukitazama sura zao kama watu, ila wamechafuka mioyo yao. Ukifikiria sana huwezi pata jawabu, ndugu yangu. Kweli dunia mapito, watu wanapita vibaya. Mwali, mwali, wewe mwali, mchawi, mwali, oh, mwali, mwali, mchawi unatisha. Ah, eh. Watu wanachika kwenye ndoa zao, dhuluma imetawala jamani we. Kuna watu hawana huruma, kuna watu wanakiri fyatu, kuna watu jamani wamjui Mungu. Inaumiza, inasikitisha.